Warahmatullahi wabarakatuhu. Jambo na karibu katika Mulhim TV. Hakika Mulhim TV leo imetembelea Chanika Mwisho katika Al madrasat Nnur Islamia, na juu ya changamoto ambazo wanazopitia wanafunzi hawa, kuna baadhi ya watu ambao wamejiorganize wakiitwa Mulhim Dadaz ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa baadhi ya mahitajio muhimu. Si yote ambao wametekeleza kwa sababu ya uwezo wao. Mwenyezi Mungu alipowawezesha ndipo hapo walipofikia. Lakini ewe mtazamaji wa Mulhim TV, ukiguswa na hii hali usisite kuchangia, na tutakupa direction, kila kitu kitapita kwenye screen hapo ili kupata kuendelea kuchangia. Hakika tutaenda kumhoji mmoja baada ya mmoja ni kipi ambacho kimewagusa mpaka wakaja katika Al madrasat Nnur iliyopo Chanika Mwisho. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mulhim TV, nilikwambia nitaongea na memba mmoja badala mwingine walokuja kutoa hii misaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijui dadangu unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Warda, natokea Sinza.
Hivi ni kipi kilichokushawishi mpaka ukatoka huko ulipotoka Sinza ukaja Chanika Mwisho, mtaa Makaburini, kuja kuwasalimia ndugu zako wanao watoto wako wanaosoma katika Madrasatun Nur Islamia?
Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Cha pili, kutokana na mazingira magumu wanaopata wanafunzi, mfano yani ni kukosa vitendea kazi, yani kwa mfano majuzuu machache, mashafu, mikeka, pia wakadha na kadha.
Basi tukiachana na hayo, ni kipi ambacho nawaambia watazamaji wa Mulhim TV kuhusiana na hili jambo ambalo lolifanya, kwa sababu hili jambo lolifanya ni kubwa, ni sadaqatul jaria, kuna leo na kesho.
Ningependa kuambia Waislamu wenzangu juu ya swala hili kwamba Mulhim Dadaz tumejiorganize, tumepata vitu vitendea kazi baadhi, lakini hivi tulivyovipata sio kwamba vinatosha. Hivyo basi tunawaomba mtusaidie kwa hili ili tuweze kufanikisha jambo letu.
Hayo ni machache tu niliyopokea kwa dada yangu hapa ambaye naye ni memba wa Mulhim Dadaz. Tuendelee kufuatilia Mulhim TV, aidha tunaweza tukamkamata tena dada mwingine tukamuuliza ni kipi ambacho kimemshawishi kuja kuchangia katika madrasati hii ya Nur. Mpenzi mtazamaji wa Mulhim TV, bado tunaendelea kutafuta Mulhim Dadaz waliokuja hapa ili kupata angalau elimu ambao walikuja nayo hapa, na tunaendelea. Niko na dada yangu hapa, sijajua anaitwa nani, nitamuuliza na yeye then ndo ataniambia anaitwa nani, anatokea wapi. Dada yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sijajua unaitwa nani.
Kwa jina naitwa Sei Hamidu, natokea Segerea, ni mmoja wa dadas wa Mulhim.
Mashaallah. Hivi ni kitu gani ambacho kimewaconvince Mulhim Dadaz mpaka mkajiorganize mkaja huku Chanika Mwisho mtaa wa Makaburini kuja kutatua changamoto ambazo zinawakumba Madrasatun Nur Islamia?
Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa ukumbusho wa kuweza kukumbuka moja ya kitu ambacho kinachoitwa sadakatun jaria, sadaka ambazo zinaendelea kwa maana moja au maana nyingine.
Mashaallah. Naam.
Huwa tunatoa sadaka sio tu katika madrasa bali sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Sasa.
Lakini swala la msingi kabisa tulikuwa tumelitizama sisi kama dadas, kupatikana kwa elimu ya dunia na elimu ya madrasa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kwa maana moja au kwa maana nyingine, madrasa zipo, lakini kunakuwa kuna uhaba wa walimu, pia kuna uhaba wa vitendea kazi, pia kuna uhaba wa maeneo husika ya wa maustadhi na wanafunzi kusomea.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo sisi kama Mulhim Dadaz tulichokiona kwa mbeleni, hatujajua tutakapofikia, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, lakini tumeanza na kidogo kwa kujua au kutambua An-Nur kwamba wana tatizo gani. Tatizo tulilopata la kwao kabisa waliotueleza ni kuna uhaba wa majuzuu, misahafu na eneo husika la kukalia kwa wanafunzi ambao wanaosoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama vijana wadogo ambao tuna kidogo Allah alichotujalia, tumeamua kwa Uwezo wake Mwenyezi Mungu ametusaidia sisi kuweza kupata mashafu na majuzuu na mikeka na kiti cha ustazi cha kukalia. Lakini si kwa hili tu, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu atuafikishe kwa maana ya kwamba tuweze kujenga na madrasa yenyewe na sio tu kuchangia vitendea kazi na vitu vya kukalia.
Mashallah, hayo ni miongoni mwa aliyosema dada yangu hapa. Wanamuomba Mwenyezi Mungu awape mambo mazuri zaidi ya haya ambao waliochangia, waweze kujenga hata madrasa hapa, kwa vile unajua sadaqatul jaria huwa inaishi mpaka na mpaka kiyama. Ndugu mfuatiliaji na mwangaliaji wa Mulhim TV, hakika hii ndiyo hali ya Madrasati Nur Islamia iliyopo Chanika Makaburini. Hawa ndio wanafunzi ambao wanaosoma katika madrasa hii ambao wanapitia changamoto mbalimbali ambazo zinafanya muda mwingine wasihudhurie madarisi, muda mwingine ndio kama hivyo unavyowaona. Lakini walillahi alhamdu kwa vitu walivyovileta Mulhim Dadas, na hisi au na uhakika 80% vinaweza vikatatua kidogo, lakini si kwamba ndio wamemaliza. Hapana, ndo kwanza madrasa ni changa kabisa hii. Kwa mtazamaji wa Mulhim TV na mfuatiliaji, usisite kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu Mulhim TV ili kupata update za kila siku na kila matukio. Hili unaloliona ndio benchi la mwalimu analokaa kufundishia, na hiki ndio kiti ambacho anatumia mwanafunzi kwa ajili ya kusomeshewa. Tuwaoneni huruma, tuwaoneni ihsani, tuwaoneni huruma sana wanafunzi wanaosoma katika madrasa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, wadogo zangu, makaka zangu, madada zangu, tunakumbuka kuna siku tulikuja kwa ajili ya kugaieni ahadi kwamba tunakuja kutoa swadaka, si ndio? Sasa leo tumekuja kwa ajili ya kugaieni swadaka ya majuzuu, wale ambao walioingia mashafu nao wapate nini? Mashafu. Lengo la kutoa swadaka hii ya majuzuu na mashafu ni lengo la kusoma kwa ajili ya nani?
Allah.
Lengo la kusoma kwa ajili ya nani?
Allah.
Kwa hiyo pindi unapofundishwa basi eka wapi?
Kichwani.
Na utilie mkazo katika yale ambayo unaofundishwa, si ndio? Haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.